Wako watu wengi ambao wanataka kuasili watoto lakini hawajui hatua za kuanzia, na huku mtaani kumekuwa na maneno mengi yanazungumzwa kwamba mchakato ni mrefu sana ambao umejaa kona nyingi.
Mm. Na. Mm. Mm.
Kwa sababu tuna wataalamu leo, hebu tusaidieni. Mtu ambaye anataka kuasili mtoto, kuadopt mtoto, hatua zake zikoje?
Swala la kuasili watoto ni swala la kisheria na limenyooka, yani halina kona. Na watu wanaozungumza juu ya mchakato wake ni mrefu, wala hata tusiwadanganye watu kutaka kubadilisha hiyo kauli na imani walionayo tukasema ni nyepesi tu. Hapana, tutaieleza, lakini ninataka nijikite hapo ambapo pamekuwa watu wakipotosha. Unajua, tunapozungumzia swala la KUMUASILI mtoto tunazungumzia swala la binadamu. Huyu ni binadamu. Sasa kama ni binadamu, swala la kumchukua, swala la kumtoa kwenye himaya yake, asili yake, alikozaliwa, kumleta kwingine ambako hakuzaliwa ili awe wa kule, ni swala ambalo linahitaji utaratibu, ni swala ambalo linahitaji hekima, ni swala ambalo linahitaji busara. Sasa vipi tunapokutana na changamoto zingine, mtu anamuhitaji mtoto lakini ana makusudio mengine kinyume kabisa na kila ambacho tunatamani kwamba binadamu angeweza mtendea binadamu mwenzake. Kwa sababu ile KUMUASILI mtoto, ili mtoto akizi vigezo vya kuasiliwa, ni lazima kwamba ziko pia changamoto ambazo zimetokea kwa huyu mtoto ambazo sasa zinamlazimisha kutoka katika familia yake, asili yake, kwenda kwenye familia au asili nyingine. Sasa kama tukimtoa huku tukamtoa katika utaratibu usiokuwa sahihi, akaenda kuingia kwenye changamoto zingine ambazo ndizo sasa kuasili kulitaka kumtoa, sasa tukamuingiza kwenye janga lingine, inakuwa ni changamoto.
Jana na leo. Jana na leo.